Tumerejea tena na sasa ni tutapitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na hapa mkononi niko na gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru, gazeti Habari Leo, Mtanzania, Nipashe na katika michezo nina gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Na hapa tutapitia gazeti moja baada ya lingine na tutaangazia vichwa vya habari vya magazeti haya. Tukianza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu amesema njia panda. Msajili wa vyama awaandikia barua ya pili Chadema, awataka wasilishe ratiba ya mkutano mkuu wa uchaguzi viongozi. Waitisha kikao cha dharura, wabunge wote waitwa kutoa uamuzi uchaguzi serikali za mitaa. Habari kwa kina iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Bei ya mahindi na unga ya paa nchini. Bei ya mahindi mkoani Ruvuma imepanda kutoka shilingi 45,000 kwa gunia la kilo 100. Na NCCR kutinga mahakamani, Lipumba amwangukia JPM, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Bodi ya mikopo yatenga shilingi 1.8 bilioni kwa wanafunzi watakaoshinda rufaa. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 5. Wabunge waibua hoja mpango wa maendeleo, wachambuzi wasifu, ukurasa wa 2. Na ndege ya KQ yarudi Afrika Kusini kwa kumsahau fundi uvunguni, ukurasa wa 28 una habari hiyo. Lakini katika habari picha, gazeti hili la Mwananchi imeandika Samatta dhidi ya Liverpool. Mshambuliaji wa KRC Genk ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa Mbwana Samatta akipambana na beki wa Liverpool Virgil van Dijk na kiungo wa timu hiyo James Milner katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya uliofanyika juzi usiku katika uwanja wa Anfield, England. Liverpool ilishinda mabao 2-1 huku Samatta akifunga bao la kufutia machozi kwa timu yake, ikiwa ni habari kubwa na ya michezo, lakini imepewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Hongera kwake Samatta, hongera Tanzania. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo unasema Zahera afunguka siku 571 Yanga. Amenukuliwa akisema kuna wakati nilikuwa kama baba wa wachezaji na msaidizi wangu na hata timu, kuna changamoto nyingi nililazimika kuzipatia ufumbuzi. Simba Prisons hesabu tupu. Samatta atoa neno mashabiki Anfield. Na hapa idadi ya mabao aliyofunga kwa mguu wa kulia ni 3, idadi ya mabao aliyofunga kwa kichwa ni 4, idadi ya mabao aliyofunga Samatta msimu huu ni 8, na idadi ya mabao aliyofunga ligi ya mabingwa Ulaya 2, idadi ya mabao aliyofunga mguu wa kushoto ni 1. Huyu ni Mbwana Samatta, na rekodi nzuri tu imeandikwa hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, huku muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Kilichoponza wagombea uchaguzi wa mitaa ni hiki. Wamo walioshangaza kwa kushindwa kujua majina ya mitaa, vijiji na vitongoji walioomba kugombea. Wengine wavurunda kwa kujichanganya katika kujaza miaka yao ya kuzaliwa. Ukurasa 3 na habari hii. Dondoo za uchaguzi zimeandikwa hapa katika ukurasa huu wa mbele kabisa. Mataifa 34 kuhudhuria mkutano da, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Msajili sasa aishika pabaya Chadema, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na watuhumiwa sugu poraji wa bodaboda wa uawa kwa risasi, ukurasa wa pili pia una habari hiyo kwa kina. Zahera atapika nyongo, ukurasa wa michezo umeandika hivyo. Samatta Nchimbi kuichakaza Equatorial Guinea. Na Zidane kumbakisha Gareth Bale, ukurasa wa 22. Irada kutikisa onyesho la Red Ribbon, ukurasa wa 21. Mwonekano wa gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele ukionekana namna hiyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sababu za kukatwa wagombea wa mitaa, habari kamili iko katika ukurasa wa pili. Zimeainishwa mambo kadha wa kadha katika ukurasa huu. Sababu hizo na kanuni hizi hazikufuatwa.
Waziri akila katika habari picha akionekana waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo. Siri tano mafanikio serikali ya JPM, ukurasa wa 3. Akiba ya fedha za kigeni yafikia miezi 5, ukurasa wa 2 umeandika hivyo pia. Na wahujumu miradi ya maji waburuzwe mahakamani, mahakama ya mafisadi. Wakati mbunge wakilia na huduma ya maji ya kuboresha maji, mmoja wao ameishauri serikali kuwaburuza watendaji serikalini katika mahakama ya mafisadi kwa kuhujumu miradi ya maji nchini. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Kalemani anasema marufuku kulipia nguzo za umeme. Ukurasa wa 19. Ukurasa wa michezo, Zahera taja Dr. Msola ndama wachawi wake, Mkwasa aanza na Ndanda na Shaka avuliwa unahodha Arsenal. Ukurasa wa 22. Kuiona Stars Guinea Beiche, ukurasa wa 23 utakutajia kiasi chake. Simba Prisons ubabe leo. Hili ni gazeti la Habari Leo na mwonekano wa gazeti hili katika ukurasa wa mbele ukionekana hivyo, huku mwonekano wa ukurasa wa michezo ukiwa hivyo. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu. Wabunge upinzani wacharuka rafu serikali za mitaa. CUF wataka mchakato urudiwe kuanzia hatua ya uchukuaji fomu. Chadema wadai sababu za kuingua wagombea ni za kitoto. Kurasa wa 4 umeandika hivyo. Na watumishi 19 wa umma kortini kwa ununuzi wa ugavi bila kibali, ukurasa wa 2. Mtaalamu aonya watu wanaojinyima kula vyakula, ukurasa wa 3. Wale wa diet. Serikali yataja mikoa vinara uvutaji bangi, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Katika habari picha ikionekana baadhi ya wagombea uchaguzi wa serikali za mitaa walioinguliwa wakienda kuwasilisha malalamiko yao ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Itimila mkoani Simiyu hapo jana. Ukurasa wa mwisho ukiwa na ukurasa wa michezo, habari hii imejirudia naona karibu katika magazeti yote. Samatta andika historia Anfield, ukurasa wa 23. Na hukumu ya kina Malinzi leo. TFF yaziundikia mkakati makini Guinea na Libya, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Mwonekano wa gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sarakasi uchaguzi mitaa zazidi kunoga, wagombea Chadema wamvaa Aded, mwingine adaiwa kuuawa, viongozi wawekwa Lupango, kamati kuu kujifungia, Lipumba atoa tamko. Ukurasa wa pili una habari hii kwa kina. Bangi nchini paswa kichwa, ukurasa wa 3. Mbunge ataka mawaziri wabanwe uhujumu uchumi, ukurasa wa pili umeandika hivyo pia. Na askari polisi atupiwa lawama kifo cha mtoto aliyekufa maji, ukurasa wa 3. Mabingwa walia hatari kiharusi kwa wazee, vijana hadi vichanga, ukurasa wa 13 una habari hizo kwa kina, huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Zahera achomoa betri, aanika namna alivyogeuka mfadhili wa Yanga na alivyomkataa Mkwasa kuwa msaidizi. Simba SC hesabu kali kwa Prisons na Wenger afunguka kuitamani Bayern, ukurasa wa 30. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huku mwonekano wake ukionekana hivyo na ukurasa wa michezo ukionekana hivi. Tuelekee katika magazeti ya michezo na tukianza na gazeti ya Mwanaspoti. Zahera aliamsha afichua mazito ya usajili, amtaja kocha Mkwasa, asimulia simu ya Dr. Msola, mabosi wampotezea kiaina. Baada ya kutemwa Jangwani hiyo. Na Samagol Ndondo ndo imenibeba Anfield, ukurasa wa 3. Asema Samatta afunguka live kutoka England, ameongea na Mwanaspoti na kufunguka. Mkwasa anasema niko fiti hata soka napiga freshi, aanza kazi kwa Mkwara. Mechi kali yenye rekodi fulani hivi kati ya Simba na Polisi.
Huku ukurasa wa mwisho ukiwa umeandika Captain Aubameyang achukua kitambaa rasmi, na Unai Emery alimwambia Xhaka hatoiongoza tena klabu hiyo uwanjani kutokana na mgogoro wake na mashabiki wa Arsenal. Zidane azidi kuchochea moto, Mbappe atue Bernabeu, ukurasa wa 11. Hili ni gazeti la Mwanaspoti na ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Muonekano wake uko hivyo katika ukurasa wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na sasa tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Bingwa. Mambo ni moto Yanga, Mkwasa hatua na timu Mtwara awapa habari njema mashabiki. Yondani arudishiwa kitambaa, Balinya Sibomana roho kwatu, ukurasa wa pili. Zahera mtaja mbaya wake, Klopp meno nje Liverpool. Manara atuma ujumbe mzito. Ukiusikia lazima umpigie saluti. Tanzania Prisons kazi wanayo leo huru hapo, kurasa wa pili. Samatta azungumzia bao lake dhidi ya Liverpool. Habari hii pia imepewa kipaumbele pia katika gazeti la Bingwa. Granit Xhaka kupigwa bei Arsenal, ukurasa wa 15 una majibu ya swali hilo. Na ukurasa wa mwisho asema bahati yake Klopp aikwepa FIFA kiaina sekeseke la ratiba Carabao. Xhaka kupigwa bei Arsenal ni swali ambalo limeulizwa na majibu yake katika kurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Rashford anasema United itamaliza top 4. Djokovic Federer uso kwa uso, ukurasa wa 14. Na hili ni gazeti la Bingwa na muonekano wake katika ukurasa wa juu kwa hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, na haya ndio yalikuwa magazeti ambayo yalikuwa ametufikia mezani kwetu, na huku tukiwa tumepitia gazeti moja baada ya lingine. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru ukweli daima, nilikuwa na gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe, gazeti Mtanzania, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Haya ndio magazeti ambayo tumeyapitia, na hewani kipindi bado ni Morning Trumpet. Baada ya mapumziko mafupi itakuwa ni wasaa wa mada, lakini kwa sasa twende tujiunge na wenzetu kule Dodoma wakiwa wametuandalia na wenyewe mada ya siku ya leo. Ukiwa na shauku kubwa kutaka kujua nini kinajiri kutoka huko Dodoma, basi endelea kubaki kuiangalia Morning Trumpet. Naitwa Sofia Kilumanga, mpaka wakati mwingine.